Binti wa miaka 24 Linet Toto ametangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya IEBC katika taifa la Kenya kuwa ni mshindi wa kiti cha ubunge wa viti maalum katika kaunti ya Bomet, akiwashinda wagombea wengine wanane katika kinyang'anyiro hicho. Toto ambaye kwa mara ya kwanza anagombea nafasi hiyo kupitia chama cha UDA ametangazwa mshindi mara baada ya kupata kura 242,775 na kumfanya kuwa mwanasiasa mdogo zaidi kujiunga na bunge la 13. Hata hivyo, mbunge mteule huyo ametaja ukosefu wa fedha katika kampeni zake kama changamoto kubwa iliyokuwa akikabiliana nayo. Akinukuliwa amesema kuwa sikuwa na fedha kufanya kampeni, maana mimi nimetoka kuhitimu elimu yangu ya chuo hivi karibuni na ndicho kilikuwa kikwazo changu katika uchaguzi wa mwaka huu. Nilikuwa ni mdogo kati ya wagombea wote 9 ambao nilikuwa nao katika ushindani na pengine ni wakubwa hata kuliko mama yangu, amesema binti huyo. Bunge la Kenya linaundwa na idadi ya wabunge 349 ambao miongoni mwao 47 ni wabunge wanawake wa viti maalum ambao wanatoka katika kila kaunti katika taifa hilo.